Jana Jumatano majira ya saa 10 jioni kwa saa za Uturuki, katika eneo la kiwanda cha kutengeneza ndege cha TUSAS kilichopo kaskazini mwa mji mkuu wa Uturuki wa Ankara, watu wawili, mwanamke na mwanaume, waliokuwa wamejidhatiti kwa silaha nzito walivamia geti kiwandani hapo na kuanza kumimina risasi kuelekea lango kuu walipo walinzi. Muda mchache baadaye, kilisikika kishindo kikubwa cha mlipuko kilichoshtua mamilioni ya wakazi wa mji huo. Ni shambulio lililowashangaza watu wengi, hasa kitendo cha mmoja wa washambuliaji hao kuwa ni mwanamama ambaye alionekana kuwa mahiri kutumia silaha alizobeba na kufanya miondoko yake ya kushambulia misili ya komando. Tayari mamlaka nchini Uturuki zimeeleza kuwa watu watano wamefariki dunia na wengine zaidi ya 20 wamejeruhiwa katika shambulio hilo waliloliita ni la kigaidi lililotokea katika kiwanda cha kuzalisha ndege cha kampuni ya TUSAS kinachomilikiwa na jeshi la nchi hiyo pamoja na serikali. Kiwanda hiko huzalisha ndege vita, ndege zisizo na rubani maarufu kama drones na ndege za kiraia kwa ajili ya kubeba abiria na mizigo. Kiwanda hiki kimejipatia umaarufu kwa uzalishaji wa drone za kivita ambazo zimeonekana kuwa na umahiri wa kimapigano katika vita nchini Ukraine, lakini pia katika operesheni za kijeshi za Uturuki dhidi ya vikundi ilivyovilenga katika eneo la Mashariki ya Kati. Kiwanda hiki kina jumla ya wafanyakazi takribani 15,000 na wakati shambulio linatokea ndani ya kiwanda kulikuwa na wafanyakazi zaidi ya 7,000. Kishindo kikubwa kilichosikika na moshi mkubwa ulionekana wakati wa shambulio hili la kiwandani ulipelekea kuzua taharuki kwa watu wengi. Punde tukio hilo lilipotokea, magari kadhaa ya vikosi vya zimamoto na uokoaji yalielekea eneo la tukio pamoja na vikosi vya makomando wa jeshi la Uturuki ambao ndani ya muda mfupi walieleza kuwa tayari wameweza kuzima shambulio hilo la kigaidi. Shambulio hili limetokea ikiwa rais wa Uturuki Recep Erdogan akiwa nchini Urusi kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa BRICS unaofanyika katika mji wa Kazan. Akiwa huko mkutanoni, Erdogan amesema kuwa shambulio hili baya la kigaidi linapaswa kuchukuliwa hatua kali. Nchi mbalimbali duniani zimetoa salamu za mshikamano na serikali ya Uturuki kulaani shambulio hilo, ikiwemo rais wa Urusi Vladimir Putin aliyetoa salamu za rambirambi akiwa mkutanoni na Erdogan. Wengine ni pamoja na Marekani na jumuiya ya NATO ambao imeonyesha kuwa pamoja na mwanachama wao. Ijapokuwa hakuna kikundi chochote kilichojitokeza kutangaza kuhusika na shambulio hilo, mamlaka nchini Uturuki zimehusisha shambulio hilo na wapiganaji wa chama cha wafanyakazi cha mrengo wa kushoto cha PKK kinachopigania mamlaka ya kujitawala ya watu wa jamii ya Wakurdi waishio nchini Uturuki. Shambulio hili limetokea ikiwa ni siku moja baada ya kiongozi wa chama cha Nationalist Movement Party na mshirika mkubwa wa Rais Erdogan, Devlet Bahçeli, kusemwa kwa kiongozi wa PKK Abdullah Öcalan ambaye yuko jela anashikiliwa na serikali tangu mwaka 1999 ataruhusiwa kuzungumza hadharani endapo atakubali kukifuta chama cha PKK na kutangaza kusitisha uasi wao dhidi ya serikali ya Uturuki. Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanaona huenda shambulio hili limetekelezwa na PKK kama ujumbe kwa serikali ya Uturuki kuwa hawapo tayari kuacha msimamo wao na madai yao ya kutaka watu wa jamii ya Wakurdi kujitawala kwa kile wanachodai kuwa wamekuwa wakifanyiwa ukandamizaji kwa miaka mingi. Hata hivyo, wachambuzi wengine wanaona huenda vikundi vingine zaidi yawezekana vimehusika na mrengo wa kushoto vyenye msimamo mkali vimehusika kama vile People Liberation Party Front. Hata hivyo, muda mchache baada ya shambulio siku ya jana, majeshi ya anga ya Uturuki yameendesha operesheni ya kuangusha mabomu katika maeneo mbalimbali yanayodaiwa kuwa ngome ya wapiganaji wa PKK, ikiwemo eneo la kusini mashariki mwa nchi hiyo pamoja na baadhi ya miji ndani ya Syria na Iraq. PKK ni chama cha Wakurdi, jamii ya watu ambayo inapatikana katika nchi za Uturuki, Syria na Iraq kwa wingi, na kimekuwa mstari wa mbele kwa muda mrefu kuendesha mapambano ya silaha kupigania haki ya kujitawala kwa watu wa jamii ya Wakurdi tangu miaka 1980. Chama hiki ni cha mrengo wa kikomunisti lakini kinafuata zaidi mafundisho ya kiongozi wake Abdullah Öcalan.
ambaye mwaka 1999 alikamatwa Nairobi na mamlaka za usalama za Uturuki kwa kushirikiana na shirika la ujasusi la Marekani CIA. Chama hiki cha PKK kinatajwa na nchi ya Uturuki na Marekani pamoja na washirika wake kama kikundi cha kigaidi, licha ya baadhi ya nchi za Ulaya kuona kama wanaharakati na wapiganaji uhuru wa kisiasa wa watu wa jamii yao. Kitu kimoja kuhusu chama hiki ni kwamba idadi kubwa ya wanawake wapiganaji wenye mafunzo ya kijeshi ambao walionyesha umahiri mkubwa wakati chama hiko kilipokuwa kinapambana magaidi wa ISIS walipokuwa wanazishambulia jamii za Wakurdi miaka ya 2010 katika nchi za Syria na Iraq. Kwa miaka ya sasa hakujaripotiwa kwa mashambulizi makubwa baina ya majeshi ya Uturuki na wapiganaji wa PKK ambao wamekuwa wakishambulia ndani ya Uturuki. Lakini kwa shambulio hili inawezekana mwanzo mpya wa kuzuka kwa mapigano ambayo yawezekana kupelekea majeshi ya Uturuki kuongeza mashambulizi yake katika nchi za Syria na Iraq. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa habari za kina za uchambuzi. Mimi ni Jacqueline Kuwanda.